Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na dini kushika, tufanye kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabadini, kijana wetu huu amenifuata mara nyingi msikitini. Wewe ishi wapi? Likoni, sio? Iwaja mpaka msikiti wa Mandri kuja kutaka mimi nimsaidie fees ya shule, na fees yake ni takriban shilingi 60,000. Wasoma katika shule gani unasema?
Mazera Sai.
Mazera. Sasa nimemwambia anipatie namba za wakuu wa shule. Nimemregesha kamba mpaka nipate namba zao, nizungumze na wao, ni confirm, nihakikishe kuwa ni kweli wadaiwa, na tupate namba za shule kule za moja kwa moja ili tupate kumlipia kupitia nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Lakini amerudi akanambia kwamba mwalimu wake ambaye mimi nimemtaka azungumze na mwalimu wake ili amtumie hizo namba, akasema hakuruhusika mwalimu wake kutuma namba za wakuu wa shule. Kwa hivyo mimi napenda moja kwa moja ni waombe wakuu wa shule anayesoma huyu mtoto wenu au mwanafunzi wenu, shule gani usema?
Mazera Sai
Shule ya Mazera,
High School.
Shule ya Mazera High School, tafadhalini asilianeni na mimi ili nipate confirm kuhusu huyu kijana tupate kumlipia school fees. Hatuwezi kumlipia vivyo wala kumtangazia, ni mpaka tu confirm na nyinyi. Sasa ikiwa mtakataa kutoa namba zenu, itakuwa ni sababu ya huyu kijana kukosa masomo, na yuko form 4 na amefukuzwa shule kuanzia lini?
Toka tulipofungua.
Sasa kwa hivyo nafikiri mmemuona kwa majina.
Bakari Chiriba.
Aya, kwa hivyo naomba tena yule ambaye kwamba ana namba za simu za walimu wa shule kama hiyo ya Mazera, tafadhalini nitumieni namba zao, na ikiwa hamuna basi mko karibu na wao, zungumzeni na wao, wawape namba munitumie ili nipate kuconfirm na tupate kumsaidia huyu kijana ili arudi shule na aendelee na masomo, amalize masomo yake kwa form 4. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa yeye sasa yuarudi zake wapi? Likoni. Yeye amekuwa ni Swafa na Marwa, Likoni msikiti wa Mandri, Likoni msikiti wa Mandri. Na hatuwezi sisi au mimi siwezi kumtangazia moja kwa moja niwaambie mumsaidie au muilipe hiyo fees bila ya kuconfirm na walimu wakuu wa shule kama hiyo. Salamu. Asalamu alaykum. Sawa bwana. Sasa wewe nenda, hebu kisha wewe nitumie namba yako uniambie ni mimi. Hivi sasa nitumie nipate kuisave namba yako. Sawa? Naendelea kutafuta hizo namba za namba yako.
Namba yangu ya simu.
Alafu endelea kuwatafuta hao nani, sawa? Hao walimu. Hatuwezi kusaidia hivi hivi.
Namba zangu za simu nitakupa sasa.
Ah, sawa, utanipa sasa hivi.
Alafu kuwa na swali takani.
Na huyo ndio mwenye ndio amfungua mazungumzo bwana.
Niko pamoja na Sharifu.
Sasa kwanza umemsikia amesema kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tukija fujiza wazee tukilipia.
Eh? Mashallah, mashallah. Wallahi jambo la maana sana. Jambo la maana. Ni furaha kubwa na furaha kubwa. Asante sana Sharifu, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Wajua sisi ndio tuwapa mfano watoto na unga wa dola.
Sawa sawa, ni pongezi kubwa ikiwa mtafanya kila miezi mitatu wazee wakutane hapa. Haki ya Mungu itakuwa ni furaha moja na jambo moja la kujenga mji. Wenye mji sisi shekhe, wenye mji sisi. Leo ukiwa hatujengi utaporomoka. Sisi ndio kusema, ndio kuonana, ndio kuzikana. Bati amemjua Fetue, alimjuaje? Football. Amemjua leo Fetue ni rafiki yake, Pereira ni rafiki yake, Sharifu amekuwa rafiki yake. Kila mtu tumekuwa mandugu, tumekuwa sasa sisi ndio tujenge hii mji wetu Mombasa na Coast nzima na Kenya nzima, ambapo kila zote ni ndugu. Kwa nini tukae mbalimbali? Kwa nini tupoteane? Hiki ni kitu kitatufanya tuwe wamoja na watu, watoto watukue mfano. Kwa wale wazee wakutana, je sisi na sisi tutapata kuelezea mbona sisi tukutana, nyinyi watoto kwa nini hamkutani? Ha? Sawa sawa jamani, kila la khairi inshallah, natakia kila la khairi. Ramadhan karim na saumu makbul. Sasa oya oya,
Ngoja ngoja, bado hujaialikia finali yangu.
Finali yako Jumapili, finali ya Dola inshallah ikiongozwa na Sharifu. Sasa Mfungo Cup itakuwa hapa hapa, Fetue na Kuzemoto, we na zote timu zangu zote mbili timu zangu. Ha? Nani? Zote zote, Fetue kuna Jared, kuna Rashid. Ha?
Inshallah tutaizima moto.
Inshallah. Kuizima mwizi. Kuizima mwizi. Mtacheza mfunge mapenalti. Oya, asante jamaa.
Abdulkadir, Unachocheza kuzungumza Saad, vijana wazee wamezungumza, vijana nafikiri za mmoja tu Hussein Khalid.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, leo tumeweza kupanga wazee ambao liona wamesauliwa ni 60 plus, alhamdulillah, na wamejumuika maplayer zaidi ya 20 na alhamdulillah wameteza, wamemaliza, wamefungana 3-3 na inshallah kesho kuna nyingine inshallah. Alhamdulillah, na wallahi hatuna la kuwafundisha, hakuna la kuwalipa wazee wetu. Ni furaha kwetu kuja kuangalia, tumeenjoy na wao pia wameenjoy wallahi. Kubwa inshallah ni kujenga undugu na inshallah liendelee hivi hivi kila wazee wakiwa tuwakumbuke na wengine pia waagize mfano huo huo inshallah.
Inshallah. Najua mengi yamezungumzwa alhamdulillah, na kama alivyotangulia ndugu yangu Dhiru hapa, kihakika palipo na wazee hapaharibiki neno, tuambiwa. Na ni kweli wazee wetu lazima tuwe nao karibu, kwa sababu wao ndo watatuongoza, wao ndo watatuelekeza katika mambo ambayo sisi mengi tumeyaacha, kama ya kuja pamoja na kuwa na ile uikhwa na undugu. Tumeona leo mashallah vile wamekutana hapa, wamefurahi sana wote, aliyepata aliyefungwa, wote wamefurahi sana, na hii yaonesha ile undugu waliokuwa nao kutoka walipokuwa ni vijana. Kwa hivyo sisi vijana wa sasa pia tuwaige wazee wetu kama hawa. Watu tafuta mifano kuiga mbali, lakini sisi tuna mifano karibu, mitaani mwetu, misikitini mwetu, tuna wazee wetu ambao wenye hikma, wenye mwelekeo, ambao tukiwafuata katika mambo yetu tunaweza inshallah pia kufaulu. Na Batistuta kama alivyosema, Jumapili inshallah kutakuwa na fainali hapa Mfungo Cup, ambao ni baina ya Kuzemoto na Fetue. Hii imedhaminiwa na Dola. Kwa hivyo inshallah atakayekuwa na uwezo na nafasi afike siku hiyo kwa wingi hapa tusherekee inshallah pamoja. Na wanatakia pia inshallah Ramadhani njema inaokuja, Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, atufikishe kwa wema na afya inshallah, na ndugu zetu wote ulimwengu mzima, tukizingatia kuna leo tumefurahi hapa na wazee wetu, kuna ndugu zetu sehemu nyingi za ulimwengu. Kiangalia ndugu zetu wa Palestine hali zao vile ziko. Sisi tunasema leo Ramadhani na tufurahi na nini, lakini ndugu zetu katika huzuni, wako katika maafa, wako katika janga kubwa sana. Kwa hiyo tuzidi zidi na wakati mwingi zaidi tuwaombee ndugu zetu kama hawa, Mwenyezi Mungu awape nusra inshallah. Shukran ustadh.
Shukran, barakallahu fik. Inshallah khair.
La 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 la
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.